Abasi, asante sana wababe wa kivita, asante sana wana ukuu wa Mwafrika. Basi napenda kusema wagara wagara, ndugu zangu wana ukuu wa Mwafrika. Taarifa ni nyingi sana, lakini kikubwa kabisa ni kile ambacho kimetokea. Mpekenyuo mpekenyuo unaitwa mpekenyuo mpekenyuo unaitwa, kwa sababu kama ambavyo niliwaambia ya kwamba ugomvi wa Prigozhin na Vladimir Putin na waziri wa ulinzi wa Urusi, tunamzungumzia Shoigu kwa ujumla, ni ugomvi wao binafsi, ni ugomvi wao wa kimaslahi ya kwao binafsi. Wamevurugana wao kwa wao kwa sababu kadha wa kadha ambazo zimetokea, hususan Prigozhin akiwa Bakhmut katika operation kubwa sana, operation ambayo imeacha majonzi na masikitiko nyuma. Bakhmut imejaa makaburi yanayojulikana yasiyojulikana. Bakhmut ulikuwa ni uwanja wa machinjio, ulikuwa ni uwanja wa kunyooshana, wa kufundishana jeuri. Hiyo ndio Bakhmut. Bakhmut ilikuwa ndo pambano la mwisho la mwisho la kuleta ushindi kwa upande wa Urusi. Urusi alishashinda vita. Urusi alishashinda vita. Sasa hivi kinachofanyika ni utekelezaji tu ndio unaofanyika, lakini Urusi kifupi alishashinda vita tangu pale ambapo mzee wetu Prigozhin, jasusi wa KGB wa zamani, Vladimir Putin ndo alikuwa mfadhili mkubwa wa kundi hilo. Inafahamika, ni ndugu yake yule, wanajuana. Na ndio maana nikasema ugomvi huu, mgogoro huu ni mgogoro ambao una maslahi. Una maslahi kwa upande wa magharibi, hauna maslahi kwa upande wa Urusi. Ndio ni mambo yao ya ndani. Taarifa za mwanzo ni kwamba ni kweli mzee Prigozhin alikuwa amepanga kabisa kuasi ndani ya Urusi. Taarifa hizi asilimia kubwa zinachochewa ama kuungwa mkono na watu wa magharibi. Taarifa nyingine ni kwamba hapana, alikuwa hana mpango wa kuasi. Taarifa nyingine, Prigozhin alipewa hela 6.2 billions of dollars, alipewa hela mzee Prigozhin. Kama ilivyo kawaida wa Marekani wana print makaratasi, wana print pesa pale ambapo wanapotaka kukamilisha mambo yao. Sasa unajiuliza, Prigozhin ni bilionea barani Ulaya, ni bilionea huko Urusi, mwenye pesa nyingi sana. Prigozhin ni mtu ambaye amewachinja sana na kuwanyoosha sana kwa magharibi, na ni mzalendo wa Urusi, mzalendo kabisa wa Urusi. Huyo ni mzee wetu Prigozhin. Inawezekanaje akapokea hela kutoka upande wa nje? Au CIA wanamfikiaje kumpa hela mzee Prigozhin? Taarifa nyingi zimezungumzwa hapa katika, lakini zote katika hizo nyingi, nyinginezo ni propaganda, nyinginezo hazina uhakika, hazina ukweli, hazina uthibitisho, nyinginezo ni hisia tu. Sasa kama kweli angekuwa ameasi mzee Prigozhin, kama nilivyosema mwanzo, wasingemwacha. Labda kama Vladimir Putin anamshughulikia kimya kimya, labda kama ameamua kuachwa ili aje auawe baadaye. Ndio kama unaambiwa ukiona wewe ni jambazi, ukiona wewe ni jambazi afu umekamatwa na polisi, afu baadaye akwambia mfungulieni huyo, huyo mfungulieni, mwachieni huyo aende. Baba, kama wewe ni jambazi ukifunguliwa usije ukaenda, usije ukaenda kwamba huyu bwana ametusumbua muda mrefu sana, ameiba muda mrefu sana. Sasa amekaa jela akatoka, amekaa jela akatoka. Sasa mimi sisi tunaona tumeshamchoka, polisi wanaongea hivyo, tumeshamchoka. Sasa tunaomba mumfungulie huyo, mfungulieni, mwachie aende. Ukiambiwa hivyo, kama wewe ni jambazi yupo kwenye defender ya polisi, afu ukafunguliwa ukaambiwa uende na ukaenda kweli, ukaamka na wewe eti unaenda, habari yako imeisha.
Habari yako inakuwa imeishia hapo, tunakusahau milele. Sasa wanakupiga chuma. Ukiwa tu umeshikwa wakakuhisi wewe ni jambazi, afu wameshika muzbaga, wameshika muzbaga, wameshika mibegeje, afu nakwambia bwana wewe, bwana wewe ni jambazi, umetusumbua muda mrefu, tunaomba tu uende zako, tumekuachia tu bure, nenda. Ukipiga hatua 10 mbele unapigwa chuma, alafu wanaondoka, unapigwa chuma, alafu wanaondoka. Sasa hatuwezi kujua mbinu ambayo anaitumia Vladimir Putin dhidi ya Prigozhin, anatumia mbinu namna gani? Kwa sababu tunafahamu pia kwamba niliwaambia mwanzo, hii mbinu when the mission is over then a dog must die ipo pale pale. Nadhani mataifa mengi yanaitumia, ipo pale pale. Mnakumbuka kisa cha Shoigu? Na sio Shoigu, Jamali Khashoggi. Eti Shoigu, namzungumzia Jamali Khashoggi. Amekimbia kimbia wewe Ulaya huko, ameenda mpaka Marekani, wakamtumia tumia, wakamtumia tumia, baadaye wakamwacha. Naye wakamwambia bwana kuwa na amani, wakampa imani wazungu, amna atakaye kuua. Lakini walimshikia hapa, wamemshikia huko Uturuki. Wamemshikia huko Uturuki kwenye ubalozi nadhani wa Saudi Arabia. Uturuki huko wamemshikia. Kata na vishoka, kata na vishoka. Wamemkatala na vishoka. Jamali Khashoggi kama mnamkumbuka. When the mission is over then a dog must die. Sasa tunajaribu kuangalia hapa kwamba je, Vladimir Putin ni bado anamsakama au amemwachia kwamba kama staili za polisi unamwachia jambazi, nenda bwana. Tumesha kuelewa wewe si umeamua kuiba. Wewe si nchi ya kwako hii. Hii nchi ya kwako unaiba unavuta. Hasa nenda. Ukijichanganya tu polisi wakikwambia nenda ukaenda, habari yako imeishia hapo, unakula chuma. Sasa tunaangalia kifupi ni kwamba je, hizi mbishi za Shoigu ambazo zinaendelea, mpekeche mpekeche na mpekenyo umeendelea kupekenyuliwa. Na tuhuma zimeendelea kuwa nyingi zaidi, na taarifa ambayo nimezipata ni kwamba wamekuta pesa kwenye nyumba ya Shoigu, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana zimekutwa kwenye nyumba za Shoigu. Sasa kuna ambao baadhi ya wadau wanasema kwamba hapana, kwa kitendo cha Shoigu kukutwa na pesa ni kosa kubwa sana kisheria. Amezipata wapi zile pesa? Au ndo zile ambazo alipewa na CIA na Marekani 6.5 billions of dollars, zile ambazo alinunuliwa kwa thamani ambayo Shoigu anayo. Mimi naamini hamna mtu anaweza akamnunua Shoigu kwa thamani ambayo Shoigu anayo. Hakuna mtu anaweza akamnunua Shoigu kwa thamani ambayo anayo tu, kwa heshima pia ambayo anayo. Unamnunuaje Shoigu? Unamnunua katika mazingira gani? Unamnunua kwa shilingi? Maana pesa ni makaratasi. Na kumkuta Shoigu na pesa ndani, watu wengi wanahifadhi pesa ndani, wako mabilionea wengi tu wana pesa ndani. Na kumbuka pale yule jamaa pia ametoka vitani, pia bado ni mfanyabiashara, pia anamiliki kundi kubwa. Kwa hiyo kumkuta na Shoigu na pesa ndani ni kosa ndiyo, lakini sasa hauwezi kuthibitisha kama kweli huyu jamaa hizi pesa katoa wapi. Kama ni za kwako utamwambia nini? Okay, sawa, uruhusiwi kukaa na pesa ndani, lakini nikwambie ukweli, watu wengi dunia sasa hivi ambao uchumi umeyumba, watu wengi dunia sasa hivi ambao uchumi umeyumba, pesa zao wameziweka ndani, pesa zao wameziweka ndani. Hata kipindi cha Magufuli hapa Tanzania, hapa kwetu hapa Tanzania hapa, Wahindi wa nani, kipindi Magufuli anachachafa chachafya mambo sio mambo, mpuguso mpuguso, kipindi hicho kuna Wahindi wengi tu walidraw pesa zao benki wakaweka ndani. Umeona? Sasa kumkuta na pesa Shoigu ndani nyingi kiasi kile ni kosa kisheria la Urusi, ni kosa kubwa sana kwa taratibu za Urusi. Umeona? Lakini mimi nasema wazi kwamba hawa watu sawa, wanajuana. Mmoja anataka amalizwe, niliwaambia pale, mmoja anataka amalize mwingine. Kwa hiyo bado ni mambo ni ugomvi wao wa wao kwa wao ndani ya Urusi, ni wao kwa wao ndani ya Urusi. Na Shoigu haogopi chochote, na Shoigu hana wasiwasi wowote, na eti Shoigu na Prigozhin, na Prigozhin haogopi chochote, hana wasiwasi wowote.
Kwa sababu yule mwamba akili zake anazifahamu mwenyewe, ni jeuri pia ni bedui vile vile, na alikuwa field vile vile. Prigozhin haogopi chochote na hawezi chochote, na anajua hawezi kumfanya chochote. Kama wanaweza kumfanya chochote, wamuue, wammalize kama kweli ni mwasi, wamkamate. Lakini wamemfungulia kesi, wamefuta, wakamfungulia kesi, wamefuta. Sasa hivi ndio huo mpekenyuo mpekenyuo, huo msako wa kumsakama, wanamsakama huku na kule, lakini hakuna kitu ambacho Shoigu anaogopa na no, Prigozhin anaogopa, kwa sababu ugomvi wa Prigozhin ni ugomvi wa Prigozhin na waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu, pia na Vladimir Putin naye ameingilia huko huko ndani. Sasa ni kuonyeshana umwamba nani ni nani. Kwa ni mambo ya kawaida kupekenyuliwa, ni mambo ya kawaida mtu kukaguliwa kwamba huenda huyu jamaa alikuwa vitani, huenda ana makando kando yake, kwa lazima tumpekenyue, huenda ana makando kando yake, huyu mwamba alikuwa vitani, kwa wanampekenyua. Kwa ni wao kwa wao wanapekenyuana, ni wao kwa wao wakiamua kumalizana, ni mambo yao ya ndani, ni migogoro yao ya ndani. Sasa hii migogoro ya ndani kati ya Prigozhin na Vladimir Putin na Shoigu haina manufaa sana kwa taifa la Urusi kwa upande wa nje, haina manufaa sana. Ndio maana mwanzoni kabisa nikasema huu ni ugomvi ama ni mgogoro wa kipuzi ambao hauna maslahi kwa mtu yoyote, sio kwa Prigozhin, sio kwa Shoigu, sio kwa Vladimir Putin. Hauna maslahi kwa mtu yoyote ugomvi, hauna maslahi kabisa. Sasa wampekenyue, wafanyeje, wamkamate, wafanyeje, hakuna maslahi yoyote yale. Ni mapungufu makubwa ambayo tumeyashuhudia ndani ya serikali ya Urusi, kwa sababu sio kawaida na hatukutegemea watu wakubwa kama Prigozhin, watu wakubwa kama Shoigu, watu wakubwa kama Vladimir Putin kuanza kuvutana vutana, kufuatiliana, kusachiana sachiana. Hatukutegemea haya mambo, sababu wameshirikiana kwa muda mrefu. Wagner ni kundi kubwa, limefanya kazi kubwa na linaendelea kufanya kazi kubwa, basi akiamua alifute. Sasa labda mbinu ambayo anatumia Putin ya kumfutia kesi Prigozhin huenda ni mtego pia ambao mmemtegea Prigozhin, labda huenda anamtega Prigozhin, anamtega Prigozhin, yaani ni mdogo mdogo, anashughulika naye mdogo mdogo. Wanasema pole pole ndio mwendo, na anamlia timing mdogo mdogo. Lakini je, itasaidia? Ina faida gani kwa wao kumalizana, kupekenyuana? Ni udhaifu mkubwa sana ambao umetokea ndani ya Urusi kwa kipindi hiki. Watu wamefadhaika sana, na hatukupenda na hatupendi kuona kinachoendelea, mpasuko huu kati ya wao watu wakubwa kabisa ndani ya Urusi wanasachiana na kutafutana huku na kule, kwa sababu hata Vladimir Putin mwenyewe ana bilioni 200. Ukienda kwenye nyumba ya Vladimir Putin utakuta kuna pesa zipo ndani. Katika nyumba ya watu wengi wenye pesa, watu wengi mabilioni lazima wanakuwa na cash. Kuna cash wanakuwa nao ndani. Lazima wanakuwa na cash. Lazima. Bilionea yoyote yule, mfanyabiashara yoyote yule lazima awe na cash nyingi tu kwenye nyumba yake. Lazima awe nazo. Mtu yoyote yule lazima awe na cash kwenye nyumba yake. Lazima awe nazo. Ila sasa zikiwa nyingi sana ndio kama vile wewe ni mhujumu uchumi. Zikiwa nyingi sana wewe ni mhujumu uchumi. Au kikaa nazo ndani ndio uzipeleke benki. Lakini kwa kipindi hiki ambacho uchumi unayumba yumba, ueleweki huku na kule, dunia nzima pesa zinashuka thamani, dola imeporomoka, euro imeporomoka, pound imeporomoka, pesa nyingi sana zimeporomoka. Umeona kipindi hiki watu wengi wanakuwa na pesa ndani, lakini kwa kesi ya Prigozhin ni kesi ambayo iko tofauti, siwezi kuifafanua zaidi hapo. Ila kukaa kwake na mapesa mengi ndani kwa Prigozhin ni tatizo hilo. Hatujui sasa kwa nini alikaa nazo pesa ndani. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wababa wa kivita na historia.